Disemba 2019, story kubwa kabisa ambayo ilipata kusambaa sana Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Ilisemekana kwamba mke wa Alikiba ameondoka Tanzania na amerudi nyumbani kwao Kenya kwa sababu ya tabia ya familia ya Alikiba, kwamba Alikiba ni mtu ambaye anajaza sana watu wa familia yake nyumbani kwake, na hiyo ilisemekana ndio sababu kubwa sana ya mke wa Alikiba kuweza kuondoka nyumbani kwa Alikiba na kurudi nyumbani kwao Kenya. Lakini kupitia interview Alikiba alikanusha na akasema kwamba mke wake amerudi Kenya kwa sababu za kazi, na hiyo ndio sababu kubwa sana ya mke wa Alikiba kurudi Kenya. Lakini kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba familia ina nguvu sana katika kuchangia mahusiano yaweze kuvunjika, lakini pia familia ina nguvu sana katika kujenga na kurekebisha mahusiano yaweze kadumu kwa muda mrefu sana. Stori kubwa ya leo ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz na kitendo ambacho kilifanywa kwa Tanasha Donna. Of course, mpaka sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuongelewa kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuachana. Kuna baadhi ya watu wanaongea haya, lakini siku ya jana kwa namna moja au nyingine Tanasha Donna ametupa mwangaza na kutelezea kinagaubaga kila kitu ambacho kimeweza kutokea na sababu kubwa ya yeye kuweza kuondoka nyumbani kwa kina Diamond Platnumz. Mara ya kwanza kabisa mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz yalivyoweza kuanza, Watanzania wengi walikuwa wanamuonya Tanasha Donna. Kuna Mange Kimambi kila siku alikuwa anaongelea sana Tanasha Donna aweze kuwa makini na familia ya Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia yake, yupo karibu sana na mamake mzazi, lakini pia yupo karibu sana na dada yake. Sasa kuna tukio moja ambalo lilipata kutokea baada tu ya Tanasha Donna kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz kupitia Instagram, kuna interview ambazo zilianza kufanywa na watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, akiwepo Aristote, akiwepo Juma Lokole. Watu wote hao wakaanza kumsema vibaya Tanasha Donna. Kwa namna moja au nyingine ilionekana kama ni wanafiki, kwa sababu kipindi kile ambacho Diamond Platnumz yupo na Tanasha Donna, kwa namna moja au nyingine watu wengi sana walimpenda Tanasha Donna, walikuwa na mposti kila kukicha, lakini alivyoachana tu na Diamond, Juma Lokole pamoja na Aristote wote wakamgeuzia kibao Tanasha Donna. Lakini sio hao tu, inawezekana tatizo kubwa sana lipo nyumbani kwa Diamond Platnumz, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na dada mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini siku ya jana Tanasha Donna alipata kufunguka haswa kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Neno moja tu ambalo Tanasha Donna alipata kufunguka, alisema kwamba alipata kusema ni muhimu zaidi kumheshimu mama wa mwenzako. Haijalishi una umri gani, haijalishi una uwezo kiasi gani, lakini when it comes to mama wa mwenzako itabidi umheshimu sana kwa kila kitu ambacho atakifanya, itabidi ukiheshimu. Lakini vile vile katika heshima yako ulionayo kwa huyo mama usisahau kuweka mipaka. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna alipata kuongea, na kwa namna moja au nyingine wachambuzi wa mambo ya udaku kiundani zaidi, inaonekana kwamba kuna over control. Kuna mambo ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anamcontrol Tanasha Donna, na ilionekana kabisa kwamba anavuka mipaka ya kuwa mkwe anaenda kuwa sasa mke mdogo au mke mkubwa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, namna ambavyo Tanasha Donna anaongea ilionekana kama kuna vitu ambavyo mama Diamond Platnumz alikuwa anamforce kufanya au alikuwa anataka Tanasha Donna kuvifanya, yani anamtaka Tanasha Donna kuvifanya, huku Tanasha Donna alikuwa havikubali vitu hivyo, yani havitaki vitu hivyo, lakini mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anavitaka Tanasha Donna aweze kuvifanya. Kwa namna moja au nyingine alikuwa anamchunga sana Tanasha Donna, na huenda alikuwa anamwonea wivu Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kwa namna ambavyo Tanasha Donna amepata kuongea katika hiyo interview. Lakini pia Tanasha Donna amesema kwamba kuna tabia ambazo zilikuwa chini chini zinafanyika, halikuwa apendezewi nazo. Sasa hizo tabia hajaziweka wazi, lakini huo ndio ukweli kuhusiana na interview ambayo Tanasha Donna amepata kuifanya. Inaonekana kabisa mama wa Diamond Platnumz alikuwa ni tatizo.
Hii si kesi ya kwanza ambayo Watanzania tunapata kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mwaka 2018 mama mzazi wa Diamond alipata kumpa kichapo kikali sana Hamisa Mobetto. Na moja kwa moja kupitia Instagram tulipata kupokea taarifa hizo kwamba Hamisa Mobetto alikuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz na akapokea kichapo cha mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo tunajua kabisa namna gani ambavyo mama mzazi wa Diamond Platnumz anampenda sana mwanaye na hataki mwanaye aweze kupotea, lakini si tu kupotea, hataki mwanaye aweze kushikwa masikio na mwanamke yeyote. Of course unashangaa Tanasha Donna na msanii Diamond Platnumz walikuwa ni vizuri tu, lakini kwa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anaona kama Diamond Platnumz anazidisha hivi, kama anashikwa masikio, na hiyo ikapelekea kuanza kumcontrol Tanasha Donna, lakini pia ikampelekea mama mzazi wa Diamond Platnumz kuingilia ndani sasa penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na baadaye kupelekea kuachana kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Hizo ni stories ambazo tumesikia upande mmoja wa Tanasha Donna, na ukweli kabisa watu wengi wanasema Tanasha Donna hawezi kudanganya kwa sababu ni mzungu mzungu sana, lakini sasa hivi tunasubiri kusikia upande wa pili. Anaishia Instagram na haweki wazi kwenye interview kubwa. Asante sana, moja kwa moja utaachia hapo chini comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante mtangazaji, naitwa HD Hansi David.
Touch of Rich Star. Touch of Rich Star.